Za asubuhi. Za asubuhi sikia mwanganga umefanisha au
Mariam, hivi ni mara ngapi nikwambie kuhusiana na tabia yako unataka kunielewa? Wewe mbona umekuwa mlevi sana mke wangu? Shida yako ni nini? Una shida gani?
mbona kwenda kunywa kwa pesa yako mmezuka kwenda kujistarehesha.
Hata kama ni pesa yako Mariam, kustarehe, unastarehe, unajipongeza nini? Umetoka kufiwa na mtoto juzi, hata mwezi hujaisha. Unaanza kuzurura mitaani umelewa namna hiyo. Hivi zinakutosha kweli?
Vio kwa vintoshi usinione hapa. Nimekuja hapa sasa nipiga kelele. Fungua mlango mimi ninge ndani nilale bwana.
Funguo ni...
Mimi ningeenda kutoa mawazo yangu.
Aya, naomba funguo niingie ndani. Naomba funguo niingie ndani.
Fungua wewe nipa, fungua, fungua, hebu fungua mlango bwana.
Funguo mimi si nimeondoka jana, nimeenda kazini, nimekuachia funguo.
Wewe naye kama kichea, mimi fungua mlango kama.
Angi.
Oh, yes sir.
Vipi ndugu yangu?
Kama kawa.
Naona utulie.
Ah, fresh ndugu yangu.
Mambo mengine?
Ah, hivyo hivyo Mungu anasaidia tu.
Okay. Bana, nimeagizwa nyanya na vitunguu pamoja na mafuta.
Da, vitu vyote vipo hapo vinapatikana. Sema ndugu yangu, swali moja nataka nikuulize.
Sawa. Yeah. Eh.
Hivi ndugu yangu, ya maisha mpaka lini? Wewe unachoona iko ni haki sawa?
Maisha gani tena?
Haya maisha ambayo unaona nili wewe, kwani unaona mpaka lini? Kama eti unamwacha mke wako unakuja gengeni.
Shemeji yako anaumwa rafiki yangu.
Ah, anaumwa ndugu yangu vipi?
Nimeshtuka kweli. Nimeshtuka kweli.
Yaani ndugu yangu anaumwa, nimemuona tu jana kapita hapa na kinguo kifupi na chupa za bia, anakudhalilisha mtaani. Simama kama mwanaume bwana ndugu yangu. Sasa hivi unadhalilika tena, sasa hivi unakuja tena gengeni wakati mke wako yupo. Au unamwacha anaumwa kwa ajili za hizi naniliwe ngova za pombe?
Mangi, hebu naomba nyanya na kitunguu na mafuta niondoke bwana. Hayo mambo mengine hayakuhusu, wewe niachie mimi mwenyewe.
Ila ndugu yangu asiosikia la mkuu vunjika guu.
Bwana hebu nipe nyanya niondoke bwana.
Sawa, mimi nakugea.
Tangu umeanza kuuza kibanda umekuwa na tabia za kike wewe.
Si ndo kazi yangu ndugu yangu?
Ah, toka hapa.
Hii ndo kazi yangu.
Haya kuhusu, utakuja usutwe mtoto wa kiume.
Haya, ila utasikia mwenyewe.
Haya kuhusu bwana. Unaniaibisha Mariamu. Unaniaibisha. Hivyo wewe kwenda kuonekana kweli, kweli unaonekana umeelewa, unayumba yumba barabarani. Natoka kwa Mangi sasa hivi ndo ananiambia. Kumbe jana vile ulitembea barabara nzima unayumba.
Kwa hiyo wewe unaishi kwa sababu ya watu au? Kwa hiyo maneno ya Mangi wewe unasikiza sana. Alafu kwanza alafu Mangi
Nakwambia hivi, ukiendelea na hiyo tabia yako, haki ya Mungu tunaachana. Wewe mlipishe huko bwana.
nini bwana, mtoka bwana wewe. Hivi wewe Mangi, hapa kwenye genge lako unauza genge au unauza maneno? Mimi nataka kujua.
Sasa shemeji yangu, maneno gani unakuja kuniambia mimi tena? Wewe si unaona hili genge au unaona nini? Hawa maneno
Aya, wewe kichwa kutuma ndio kameme kama mwenyewe nimepita hapa nimelewa chaka nimevaa nguo fupi na kuhusu nini wewe?
ni haki yangu, maana wewe ni shemeji yangu. Kama unakosea lazima nikuelekeze. Lazima nimwambie yule ni rafiki yangu.
Wewe ni mtoto wa kiume, unatakiwa uwe na kaba, uwe ombe wako, shida yako mimi niachike au?
Au sio maneno ya kuniambia mimi.
Ah, basi sikujua. Shida yako ni achike, uende ukakae wewe pale, si ndio? Basi nitakuachia kwa sababu yani wewe umekuwa ni mbea katika huu mtaa. Ukiona siku nyingine unyamaze kimya, hayakuhusu maisha yangu. Sawa eh? Umenielewa wewe Mangi wewe?
Ila ujumbe nishafikisha. Ujumbe nishafikisha. Fanya unavyotaka wewe kufanya.
Haya ulivyofikisha kafanyaje? Kafanyaje? Hapa kwangu haruki ndio sasa nishakwambia umbea wako peleka huko, muangalie mwanaume mzima kazi umbea tu. No.
Ana tabu sana ndugu yangu, kweli ana tabu sana. Yaani ndugu yangu ana tabu, ana tabu.
Mariamu. Mariamu. Njoo.
Jamani, tumetoka saa hizi.
Hata nimesahau. Hela hii. Hakikisha unapika, sio unaenda kunywa pombe. Hakikisha unapika Mariamu. Kwa hiyo mimi sitaki utani.
Ndiyo nakupikia, napika.
Mimi natoka hivyo na nitarudi sijala hapa. Sio nakuja tena nimeacha hela nakuta hela hamna.
Utakikuta chakula. Hey, mimi umeshaanza gubu. Utakikuta chakula ndani jamani.
Kwaheri.
Nani?
Mimi hapa Mariamu.
Eh?
Fungulie.
Eh?
Hem, fungua.
Ah. Mume wangu.
Hebu fungua bwana.
Ah. Mume wangu,
Hebu naomba niingie. Huyu ni nani? Huyu ni nani? Huyu ni nani nakuuliza? Huyu ni nani? Eh?
subiri, subiri utakia.
Huyu ni nani nakuuliza? Unataka kuniita brother? Nani brother unakuja kunifanyia nyumbani kwako? Eh? Unakuja Unanipiga mimi? Unanipiga mimi? Nakuuliza unanipiga?
Kama nani? Kama nani? Kama nani? Kama nani? Oa boy, angalia, kanye mkeo, usifagilie mambo kama hayo, unasikia?
Angalia watakuua wewe. Hebu cheki sasa hapo. Haya kilichofanywa wanakio kutaka kumpiga mkaka kwa sababu gani? Bila hata kuuliza ni nani. Yaani unaelekea tu kutaka kuwapiga watu. Kama je ni fundi umeme.
Nipishe.